Ikiwa mtu hawezi kuacha ulevi, maanake ni mtumwa. Anafahamu fika kwamba kuna madhara, lakini kuacha hawezi, ni utumwa. Ikiwa huwezi kuacha uraibu fulani, ni mirungi, ni sigara, madawa ya kulevya, ni wanawake, ni kusengenya, vyote hivi vinaweza kukufanya ukawa ni mraibu. Kule kushindwa kuacha kunaitwa utumwa. Na ndio maana tukasema mara nyingi kwamba kwa kadri ambavyo utakuwa mtumwa wa Mungu, ndio kwa kadri hiyo hiyo utakuwa huru. Kwa hivyo ule utumwa wako kwa Mungu unakupa nguvu ya kusema la, hapana. Unakupa uwezo wa kusema hapana katika uraibu mwingine usiokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uhuru tunao, nyenzo zake tunazo, ni sisi kuamua. Kila utakapomfuata Mwenyezi Mungu atakukomboa na utumwa wa sheitani. Hapa hakuna kitu cha tatu, kuna Mwenyezi Mungu na kuna sheitani. Ukikimbia utumwa wa Mwenyezi Mungu utakimbilia katika utumwa wa sheitani. Ukikimbilia utumwa wa sheitani hutopata utumwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo uhuru wa kweli umo katika kukimbia utumwa wa sheitani. Sheitani na wawakilishi wake wakiwemo binadamu, minal jinnati wan nasi, ni binadamu dhalim, hutomwogopa. Na hapa tunaweza tukasema kwamba utumwa mkubwa unaozungumziwa ni utumwa wa akili. Mtu ikawa ana hofu na kuwajali binadamu wenzake kuliko Mwenyezi Mungu. Basi tu akiendesha gari akimuona traffic jasho linamtoka, na pengine hata kosa hana. Huu ni utumwa. Binadamu mwenzako, kwa nini ufikie mahala umhofu vile? Kwa sababu ile nafasi ya hofu hukumweka Mungu. Kwa hivyo lazima mwingine akuhofishe. Lakini angekuwa amejaa Mungu pale, adhuma alkhaliqu fi anfusihim fasaghura ma dunahu fi ayunihim,